Karibu mpenzi mtazamaji katika channel ya Shule Tech, channel ambayo inakupatia elimu ya masuala mbalimbali ya usio elimu ya teknolojia, lakini elimu ya afya, elimu ya ujasiriamali, pamoja na masuala mbalimbali ya namna ya kutengeneza tovuti, lakini pia na namna ya kutengeneza mobile application. Okay, katika series hii nitaenda kuelekeza, kukufundisha na kuonesha namna ambavyo unaweza kutengeneza tovuti, na mwisho wa series hii basi utaweza kutengeneza tovuti yako ambayo imekamilika. Hapa nitakuwa na kuelekeza concept mbalimbali ambazo zinahusika katika kutengeneza tovuti. Kwanza tutaanza kufahamu tovuti ni nini. Tutakuja kujifunza namna ya kuweka paragraph kwenye tovuti, tutakuja kujifunza namna ya kuweka heading kwenye tovuti, tutakuja kujifunza namna ya kuweka rangi kwenye tovuti, tutakuja kujifunza pia namna ya kuweka picha kwenye tovuti, kwa maana media, inaweza ikawa picha, video au audio kwenye tovuti. Lakini si hayo tu, pia tutajifunza namna ya kuweka rangi kwenye tovuti kwa maana ya background, rangi kwenye maandishi na sehemu nyinginezo ambazo zitahitaji kuwekewa rangi kwenye tovuti. Lakini pia tutajifunza namna ya kutengeneza form, kutengeneza table kwenye tovuti, na mwisho kabisa tutajifunza kuboresha muonekano wa tovuti yetu kwa kujifunza CSS. Pia tutahusianisha Bootstrap pamoja na Materialize. Nikusihi tu na nikuombe, ifanye channel hii kuwa sehemu yako ya kujifunza, ifanye kama nyumba yako ya kupata maarifa mapya. Usiache kumuhusisha na mwingine na kumjulisha mwingine, ili wote muweze kuja kujifunza na kupata mambo ambayo yatakuwa na faida kwenu katika maisha yenu ya kila siku. Lakini pia nikuambie, nikujulishe kwamba mafunzo yote yanayopatikana katika channel hii ya Shule Tech yanaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa kampuni ya Swahili Software Development Company kupitia program tumishi yao ya simu, lakini pia na web application yao ya Shule Tech. Nikugusie tu kwamba Shule Tech ni nini katika upande wa web app. Shule Tech ni mfumo wa kompyuta ambao unahusika kutunza data na taarifa mbalimbali za shule, lakini pia husaidia katika uendeshaji wa shule, kwa maana kwamba walimu wataweza kuita majina, kukeep records za wanafunzi, wahasibu wataweka records, nani amelipa, nani hajalipa ada, shingapi imetumika kwa ajili ya kitu gani. Mkuu wa shule ataweza kuona hizo ripoti zote hata kama ni saa 9 usiku kupitia tu simu yake ya mkononi au kupitia kompyuta yake, inaweza ni kompyuta mpakato au kompyuta ya mezani. Hiyo inaitwa Shule Tech ambayo inapatikana kwa address ya www.shuletech.com, au unaweza kupiga simu kwa namba 0768255349 endapo utahitaji shule yako kuunganishwa na Shule Tech. Hiyo ni part A ya Shule Tech kwa upande wa web, lakini sehemu nyingine ya Shule Tech ni hii hapa YouTube, kwa maana ya channel ya YouTube ambayo inaitwa Shule Tech, ambayo unajifunza wewe mafunzo mbalimbali bure kabisa pasipo malipo yoyote. Nikusii, endelea kulike, kushare na comment video zetu, lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tunapoweka video mpya. Okay, katika somo letu la leo tutaenda kuangalia website ni nini. Website ni chombo cha mawasiliano kama ambavyo vyombo vingine vya mawasiliano unavyovifahamu, lakini pia ni chombo ambacho kinatoa habari, kinatoa burudani, kinatoa elimu na vitu vingine kama hivyo. Inaweza ikatoa burudani katika njia ya video, audio au maandishi. Website inatumika na makampuni mbalimbali makubwa, makampuni madogo, makampuni ya kati, lakini pia website inatumika na mtu binafsi. Website inatengenezwa na mtu ambaye amesomea namna ya kutengeneza tovuti au website. Mtu huyu kwa lugha ya kigeni anaweza akaitwa kama web developer. Ili website itengenezwe, kuna mambo mengi ambayo utatakiwa kwanza wewe mmiliki wa website uyatambue au uyafahamu. Lengo hasa la kutengeneza tovuti yako ni nini? Ukishajua lengo la kutengeneza tovuti, ndipo sasa uanze mchakato wa kumtafuta mtu ambaye atakutengenezea hiyo tovuti yako.
Lakini pia utatakiwa ufahamu gharama za uendeshaji wa hiyo tovuti yako, kwamba itakugharimu kiasi gani katika uendeshaji mzima wa tovuti yako. Lakini pia watakiwa mtafute mtu ambaye atakuwa anaisimamia au kuiendesha tovuti yako. Sawa, mtu ambaye atakuwa ana update vitu kwenye website yako, mtu ambaye atakuwa anaweka vitu kwenye website yako na kutoa vile ambavyo hauvitaki kwa muda huo, vimeshapitwa na wakati labda. Kwa hiyo lazima hayo mambo uyazingatie. Lakini basi somo langu halijikiti huko sana. Somo langu linajikita katika namna ya kutengeneza tovuti. Kwa kuwa tumeshajua tovuti ni nini na mambo ya msingi ya kuzingatia wakati kabla kutengeneza tovuti, sasa twende tukaone namna ambavyo tovuti inatengenezwa. Tovuti inatengenezwa kwa kutumia lugha maalum ambayo inaeleweka na kompyuta. Lakini kabla sijakufundisha lugha hiyo, naomba nikwambie kwamba ili uweze kutengeneza tovuti lazima uwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, lazima uwe na kompyuta. Kuwa na kompyuta haitoshi, lazima uwe na software. Software ambazo ziko katika makundi mawili hapa. Kundi la kwanza tunaliita browser. Kundi la pili tunaita text editor. Browser ni kundi la kompyuta ambalo linakuwezesha wewe mtumiaji wa kompyuta kuweza kuperuzi tovuti mbalimbali duniani. Browser ziko nyingi. Kuna Mozilla Firefox, kuna Google Chrome, kuna Opera, kuna Internet Explorer, kuna Safari na nyingi nyinginezo. Lakini si hivyo tu, pamoja na kwamba utakuwa na hizo browser, lakini bado utatakiwa uwe na kitu kinaitwa text editor. Text editor ni kundi la software ambalo linakuwezesha wewe mtengeneza tovuti kuweza kuandika kodi au lugha ambayo tutajifunza wote mimi na wewe hapa tunapoenda kutengeneza tovuti yetu. Kwa hiyo lazima uwe na hayo makundi mawili ya software. Sawa? Sasa basi, kama tayari unavyo vitu vyote vitatu, una kompyuta, una browser, una na Notepad++, not Notepad++, una na text editor, tunaweza tukaanza kujifunza. Sawa? Software zinapatikana wapi? Kwa mfano browser. Browser utaenda kwenye interneti, utaunganisha kompyuta yako na interneti, kisha utaenda kuzidownload. Sawa? Ukisha download utainstall. Ukisha install utaifungua hiyo browser yako kama ni Mozilla Firefox au ni Google Chrome. Katika video hii sitaonyesha jinsi ya kudownload na kuinstall kwa sababu naamini wewe unayejifunza unajua jinsi ya kuinstall hizo program, na naamini tayari kwenye kompyuta yako unazo hizo Mozilla Firefox pamoja na Google Chrome. Sawa? Kama ambavyo ulidownload na kuinstall hizo Mozilla Firefox na Google Chrome, ndivyo ambavyo utaenda kudownload na kuinstall text editor. Sawa? Ambayo inaweza ikawa ni Sublime au Notepad++, Visual Studio na nyingine nyingine nyingi. Tunaassume kwamba tayari umesha install. Utakachokifanya sasa, utakuja utafungua Notepad++ yako au Sublime. Sublime yako ukifungua itakuwa na muonekano kama huu ambao unauona. Sasa basi, hapa utaenda kuandika lugha au maneno ambayo yanaeleweka na kompyuta. Lugha ambayo utaenda kujifunza katika series ya kwanza ni lugha inayoitwa HTML. So kama wewe tayari HTML unaijua, video hii sio ya kwako, unaweza ukaruka ukaenda kuangalia video zinazofuata, ila kama ufahamu HTML baki hapa hapa. HTML ni lugha ambayo inatumika katika kutengeneza tovuti. HTML ina muundo. Muundo wake ni huu ufuatao. Kwanza utaweka herufi ya alama ya ndogo kuliko, alama ya mshangao, kisha utaandika doctype, kisha utaandika HTML. Baada hapo utaweka hivyo. Kisha utakuja utafungua HTML, utaweka hivyo. Kisha utakuja utafungua head, utaweka hivyo. Kisha utakuja utaandika title, utaweka hivyo. Kisha utakuja utaifunga title. Kisha utakuja utafungua body. Kisha utakuja utaifunga body. Kisha utakuja utaifunga HTML. Huu ndio muundo wa nini? Ndio muundo wa HTML. Lakini hapa katikati ya title na title kuna maneno ambayo utakuja kuyaandika. Maneno haya ni yapi? Maneno haya ndiyo title ya website yako. Kwa mfano, kama Google wao waliandika hapa, labda waliandika Google.
Aidha wakaweka .com na vinginevyo kama hivyo. Ila kwa sisi hapa kwenye title tutaandika jina la kampuni ambalo limedhamini mafunzo hayo. Tutaandika Swahili Software Development Company. Hii ndiyo kampuni ambayo imesajili mafunzo haya yanakujia bure hapo ulipo. Kwa hiyo hii ndio title yetu. Sawa? Sorry, kumbe nilishaifunga tayari. Hii ndio title yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshaandika hii title yetu, sasa twende tukasave, sawa? Tukasave hii file yetu. Lakini tutalisave wapi na kabla hajatengeneza folder? Kwa hiyo itatulazimu tuje tutengeneze folder hapa nje, alafu tuliite mafunzo web. Sawa? Tutatengeneza folder hapa nje, then tutakuja tutaandika mafunzo web. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja nitafungua hii file yangu, nitakuja kwenye kusave, nitaambia save as, nitakuja nitaandika index.html, lakini naenda na save wapi? Kwenye desktop, kisha nitatafuta mafunzo web, kisha nitakuja nitaisave. Sawa? Inatakiwa ibadilike rangi. Kwa nini haijabadilika rangi? Let me repeat. Nitarudia tena index.html save. Yes. Hapo tayari nimesha isave. Sawa? Kwa hiyo huu ndio muundo wa HTML. Ukiulizwa muundo wa HTML ni upi, utauandika huu hapa. Baada ya hapo tumesha save, twende tukafungue folder letu kisha tu reload tuone nini ambacho kufungua folder letu tutakuja mafunzo web, kisha nitakuja hapa alafu nitakuja nitaifungua hapa. Kama unavyoona na hamna kilichotokea, lakini ukiangalia hapa juu kuna neno limeandikwa Swahili Software Development Company. Hii ndio ile title ambayo tuliandika kule. Sawa? Sasa katika video inayofuata tunaenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukaweka paragrafu na zikatokea hapa tukaziona. Kuweka paragrafu, utakuja hapa katikati ya body, sawa? Kisha utaandika P, kisha utaambia hii ni paragrafu katika webu yangu, kisha utakuja utaifunga. Kumbuka tag yote ya HTML unaifungua na kuifunga, japo sio zote, kuna nyingine ambazo unafungua tu na ufungi, lakini zilizo nyingi lazima ufungue na kufunga. Baada hapo nitasave. Nikisave nitarudi kwenye website yangu, nitareload. Utaona imeshatokea paragrafu hiyo hapo tayari. Sasa twende tukaweke rangi nyuma kwenye website yetu. Kuweka rangi nyuma ya website yako, utakuja kwenye kodi zako, kisha hapa kwenye body utakuja utaandika neno style equal to background minus color is equal to let's say tumpe gray. Sawa? Kisha utasave. Ukisave, ukija ukireload, rangi itabadilika huku nyuma na itakuwa nini? Itakuwa rangi ya gray. Vivyo hivyo twende tukaweke rangi kwenye sentence yetu. Utakuja hapa utaambia style equal to color dot, let's say tumpe rangi gani? Tumpe rangi nyeupe, white. Kisha nitakuja nitasave. Nikisave na nikireload, rangi ya maandishi yatakuwa meupe. Yes, tumefanikiwa. Kwa hiyo mpaka hapa sasa tumeshaona website ni nini, namna ya kuandika muundo wa HTML ambao nilikuwa natumia kutengeneza website, namna ya kutengeneza website yako ya kwanza. Tumeona jinsi ya kuweka paragraph kwa maana ya P, tumeona namna ya kuweka background color, tumeona namna ya kuweka color kwenye nini, kwenye paragraph yako. Sasa twende tukaone namna ambavyo unaweza kuweka title au heading. Sawa? Sasa ili uweze kuweka heading, utakuja hapa juu ambapo nataka heading yako itokee. Heading, tag ya heading ni H. Lakini hii H inakuwa na namba kuanzia 1 mpaka 6 kutokana na ukubwa wa title unayotaka. Sasa mimi sitakwambia ipi inakuwa kubwa ipi inakuwa ndogo. Mimi nitaandika H1 alafu nitaambia hii ni H1. Kisha nitakuja nitaifunga. Naomba ni copy na kupaste, sawa? Ni copy na kupaste ili twende haraka mpaka H6. 5 then 6 kama sitakuwa nimekosea. Yes. So this one will be H2, This one will be H3 and this 4 and this 5 and this 6. Okay, this one will be 6, this one will be 5, oh sorry, 5, 4, 3, 2 and 1, and this one will be 2, will be 3, 4, 5 and 6. Okay, tutasave. Nikuulize swali, unadhani kati ya 1 na 6 ipi itakuwa na maandishi makubwa? Najua umesema H6 ndio itakuwa na maandishi makubwa kwa sababu 6 ni kubwa zaidi ya 1, lakini huku kwenye kodi ni tofauti. Twende tukaone nini ambacho kitatokea kati ya 6 na 1, yupi atakuwa mkubwa? Yes, kama unavyoona huyu hapa ndiye amesema H6 na angalia amekuwa mdogo, lakini huyu H1 amekuwa nini? Amekuwa mkubwa. Kwa hiyo ushike kwamba unapoweka H1 maandishi ndio yanakuwa nini? Yanakuwa makubwa, na ukiweka H6 maandishi yanakuwa madogo. Kwa hiyo sasa turudi kisha tutoe hizi zote, maana tuzihitaji. Tumeshajua kwamba H1 ndio tunaoitaka maandishi makubwa. Kwa hiyo hapo utaweka title yako, utasema karibu katika website yangu, kisha utasave. Then utarudi utareload, itakuwa imekaa hivyo, si ndio eh? Sasa basi, hebu twende tukampe rangi hii title yetu au hii heading yetu. Lakini pia mara nyingi heading inapigiwa mstari. Twende tuipe rangi na kisha tuipigie nini? Tuipigie mstari. Okay. Kuipa rangi utakuja hapa mbele ya H1 kisha utaambia style equal to color. Nimeandika herufi kubwa na mimi tena jamani. Haya, okay, color. Let's say tumpe red. Sawa? Japo sikufundishi kudesign muonekano mzuri, mimi nakufundisha kutengeneza tovuti. Kwa hiyo kupangilia rangi, rangi gani ikae wapi na nini, hiyo utafanya wewe mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo nitakuja nitampa red. Yo, my God, hiyo imekuwa mbaya. Tutoe red bwana. Hata tuandike kwa herufi ndogo. Kwa hiyo nitaambia style equal to color dot, tumpe nini hapa? Tumpe labda orange, let's say orange. Hebu tuone orange itafananaje at least. Sawa? Lakini sasa twende tunataka tuipigie mstari ili neno lipigiwe mstari ili. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa nitafungua tag mpya inaitwa u kwa maana ya underline. Kisha nitakuja hapa nitaifunga. Then nita save, alafu nitakuja nita reload. Yes, imepigiwa mstari, si ndio? Lakini tuassume kwamba tunahitaji hili neno au hii heading ikae katikati mwa website yetu. Tunafanyaje? Unakuja hapa hapa, sawa? Unakuja hapa kisha unawambia text align. Ngoja tufute kabisa huyu. Utaambia text align minus center. Sorry. Utaambia text alignment, text align equal to center. Sawa? Then tutarudisha ile color yetu. Tulimpa color, it was orange. Kisha tuta save, tutakuja nita reload. Oh shit. Kwa nini imekataa? Text minus alignment, so align text minus alignment. Okay. Save, kisha reload. Oh shit. Ngoja ni check afu. Okay, kuna mistake hapa imefanyika. Hapa sio alignment hapa. Lakini pia hapa ukiangalia hii center tujaandika center. Center itakuwa iwe na neno R. Okay? Sasa tujaweka R, tumeandika text minus align, align alafu center badala ya center. Kwa hiyo tu save. Tukisha save twende tuka reload sasa, tunataka ikae center. Kwa hiyo nikireload, ya itakaa center, okay? Kwa hiyo tumeshaona namna ya kuiweka title yetu ikae center, tumeona namna ya kuweka background, tumeona namna ya kuweka color, tumeona namna ya kuweka na paragraph. Sasa Twende tuone namna kuweka picha kwenye website yetu. Sawa? Na kumbuka hii paragraph unaweza ukaziandika nyingi kadri unavyotaka wewe. Sawa? Tuone jinsi ya kuweka nini? Kuweka picha. Picha utaamua ikae wapi. Kama utahitaji picha ikae chini ya paragraph, maanake nitakuja hapa kwenye tag yangu ya P mwisho ilipofungwa, kisha nitakuja kuweka picha. Sasa picha lazima iwe ndani ya folder moja la website yako. Sawa? Folder letu la website linaitwa Mafunzo Web. Kwa hiyo na picha yetu lazima tujue jina lake. Picha yetu mimi labda nitachagua hii hapa ya Woz. Kwa nini Woz? Woz nampenda. Woz ni moja ya mafounder wa kampuni ya Apple pamoja na Steve Jobs. Au ni mwanzilishi mwenza wa ile kampuni. Kwa hiyo nitaichukua hii picha yake ndo nitaiweka kama mfano kwenye namna ya kuweka picha kwenye website yetu. Kwa hiyo nitaichukua hii picha, nitaikopi vyovyote vile unaweza ukakopi, kisha nitakuja nitaipaste humu ndani kwenye folder langu. Jina la picha ni Woz, extension yake ni JPEG kama unavyoona. Kwa hiyo nikija huku kwenye kodi lazima niandike hivyo vyote, jina na extension yake. Tag ya kuweka picha ni img src equal to. Sawa, jina la picha tulisema ni nini? Woz.jpg kama unakumbuka. Baada hapo nitakuja nitaweka hivyo, kisha nitasave. Nikisha save nitakuja kureload nione je picha itatokea hapa chini. So nita reload. Yes, picha imetokea kama unavyoiona. Hii picha unaweza ukaamua kuipa size na ukubwa unaotaka. Kwa mfano, nikitaka niipe height, nitaambia height is equal to let's say 500. Sawa, 500 pixel, alafu width let's say 300 pixel. Okay, then nita save. Nikisha save nitakuja huku nita reload. Yes, kama unavyoona nimeipa ukubwa, picha imekuwa kubwa. Sawa? Kwa hiyo utacheza na vipimo kadiri unavyotaka. Lakini mimi vipimo vyake vya awali vya picha mimi nilivipenda, kwa hiyo nitafuta hivi, nitaacha ibaki vile vile kama ilivyokuwa. Natumaini mpaka hapo umenielewa jinsi ya kutengeneza tovuti. Tumefika sehemu nzuri. Tumeshaona jinsi ya kuweka background color, tumeona jinsi ya kuweka title, tumeona jinsi ya kuweka paragraph, tumeona jinsi ya kuweka na nini na picha. Sasa katika kwa video hii ili isiwe ndefu sana, naomba niishie hapa. Alafu katika video inayofuata nitakuonesha concept nyingine ambayo ni kuweka linki kwenye website yako. Lakini baada ya tukimaliza video ya kuweka linki, tutakuja kuona video nyingine namna ya kuweka form pamoja na table kwenye website yako. Na mwisho kabisa tutaenda kuona namna ya kuweka urembo kwenye website yako kwa kutumia vitu kama Materialize, Bootstrap, ambavyo vyote hivyo msingi wake ni kwenye CSS ambao ni Cascading Style Sheet. Sawa? Kwa hiyo nikusii usiache kukaa, yani usikae mbali na channel hii ya Shule Tech ili uendelee kujifunza. Lakini pia tuambie namna ambavyo tunafundisha, unatuelewa kuanzia content yetu inaeleweka, lakini sauti, picha na kila kitu tuambie hapo kwenye comment. Hata kama ni kwa ubaya, wewe tuambie, sisi tutajirekebisha pale ambapo umeona wewe kwako haijakaa vizuri. Lakini mwisho kabisa nikukumbushe kwamba tunatoa mafunzo haya kwa kundi la watu ambalo watahitaji tuwatembelee na kuwafundisha kama kikundi. Iwe ni wanafunzi wa chuo, iwe ni wanafunzi wa shule wanahitaji, tuko tayari kuja kuwafundisha na kuwaelekeza namna ya kutengeneza tovuti ana kwa ana. Lakini pia tunaendesha mafunzo ya muda maalum, mara nyingi zinakuwa ni wiki mbili, kwa maana siku 10 ukitoa weekend, na kila siku tunatumia masaa zaidi ya saa moja, kwa maana masaa mawili na kuendelea katika kujifunza, na utachangia gharama kidogo sana. Kwa maelezo zaidi kuhusu ufundishaji huu, wasiliana nasi kupitia namba ya simu ya kampuni ambayo ni 0768 255 349. Lakini pia endapo utahitaji kutengenezewa website au kuhost website yako kwetu au kufundishwa au kutengenezewa mobile application, pia usiache kuwasiliana nasi kwa namba ya simu. Itakutengenezea kama ni application ya Android kwa ajili ya simu za Android au kwa ajili ya iOS kwa maana ya simu za iPhone. Usite kuwasiliana nasi, nasi tutakufikia popote pale ulipo. Asante sana, nikutakie muda mzuri. Usikose video inayofuata. Uwe na wakati mzuri.